Hii hadithi ya leo tunakutana na Ali Baba na visa na vioja alivyokutana navyo kwenye maisha. Naipenda sana hii hadithi kwa sababu kwanza inatukumbusha jinsi gani ya kuheshimu hisia zetu. Pili, kusikiliza, yaani machale yakikucheza unasikiliza. Tatu, kuheshimu watu wanaokuzunguka kwa sababu hujui nani mwema nani mbaya kwako. Lakini nisikumalizie utamu, acha tusikilize hiki kisa cha Ali Baba na Wezi 40. Hadithi hadithi. Tajijibu mwenyewe. Hadithi njoo, uongo njoo, tamkolea. Hapo zamani za kale, miaka mingi iliyopita, waliishi ndugu wawili katika huba ya Uajemi au maarufu Persia. Nadhani huko Persia ama Uajemi ndiko saizi liko Iraq ama Iran. Mtu mmoja aniambie kwenye comment, je, Uajemi ni wapi? Ni Iraq, ni Iran ama ni kote kuwili? Hmm? Ama maarufu Persia kwa lugha ya kigeni. Majina yao yalikuwa Kasim na Ali Baba. Hao walikuwa kaka wa kufuatana. Kasim alikuwa tajiri, lakini Ali Baba yeye alikuwa maskini. Kwa sababu tusizozijua tu, hawa ndugu walikuwa hawapendani. Kila mmoja aliishi maisha yake licha ya kuwa ndugu wa damu kabisa. Siku moja Ali Baba alienda msituni akiendesha punda wake kama kawaida yake. Hiyo siku haikuwa na utofauti kwa aina yoyote ile na siku nyingine zozote. Ali Baba kazi yake ya kumuingizia kipato ilikuwa kukata, kupasua na kuuza kuni. Kama alikuwa anataka mke wake pamoja na watoto wake wale, basi hakuwa na budi bali kuamka asubuhi, panga mkononi, punda mbele na kuelekea msituni. Tukumbuke miaka hiyo mingi iliyopita, zamani za kale, wanawake hawakuwa wamezoeleka kufanya kazi za kuleta kipato na kusaidia familia kama ilivyo saizi. Hivyo majukumu ya kuhakikisha kwamba kuna mkate mezani, kuna mboga yaliangukia kwa Ali Baba. Akiwa hana hili wala lile, akipiga miruzi na kujiimbia. Akiwa hana hili wala lile, akipiga miruzi na kujiimbia, alitembea katikati ya msitu akitafuta kuni ambazo zingempa faida. Asichokuwa anajua kwa wakati ule ni kwamba kuna kitu kingetokea na kubadilisha maisha yake kabisa. Kwanza Ali Baba alisikia sauti ya farasi wengi wakikimbia katika ule msitu. Ali Baba alishtuka sana. Farasi saizi? Na alikuwa ameshasimulia vioja vingi vingi tu kuhusiana na ule msitu kwamba majambazi muda mwingine wangekuja na mafarasi wakajificha, na wakijua kwamba umewaona, unajua hawakuwa na roho hawa watu. Yaani kuua ilikuwa kama chai na mkate, kitu cha kawaida sana. Wakijua tu umewaona, wanakuwa wanakuacha hapo, wanaendelea na shughuli zao za wizi na ujambazi. Ali Baba alijisemea, pengine hizo sauti nazozisikia ni za wezi, acha nijifiche wasinione. Moyo wake ulidunda sana. Alichukua tu kitu akamfunga punda yule mdomoni, akamfunga kwenye mti ili yule punda asipige makelele, unajua. Na yeye alipanda mti mrefu na kukaa juu kwa uoga, akiomba kwa Mola wake hawa watu wasimuone, na hata wakimuona basi wasimdhuru. Baada ya muda mfupi ule msafara wa farasi uliwasili karibu na ule ule mti ambao Ali Baba alikuwa amejificha. Kwa kuangalia watu waliokuwa wamepanda farasi, Ali Baba alijihakikishia kile alichozani mwanzo. Walikuwa wamevalia nguo za kifahari, lakini kila mmoja wao alikuwa amebeba silaha mkononi. Kama ni watu wema, kwanza kwa nini wapite kikundi kikubwa namna hiyo? Alafu kwa nini wawe na silaha? Ali Baba alianza kuhesabu kichwa kimoja kimoja cha wale watu na kugundua kwamba walikuwa 40. Aliyeonekana kama mwenyekiti wa kamati, yani mkuu, sijui tumuitaje, ya wale wezi, aliwaamuru wasimame na wakae kimya. Mara ghafla yeye peke yake akaongea maneno ambayo yalikuwa na nguvu za kimiujiza, yani kama kichawi. Mwenyekiti huyo alisema kwa nguvu, "Fungua ufuta." Na kwa kushangaza, jiwe kubwa lilokuwa hapo mbele lilianza kusogea na kuacha uwazi na njia iliyoingia kwenye ngome iliyojificha. Yaani ilionekana tu kama jiwe, kumbe humo ndani kuna ufahari mkubwa sana. Mara moja baada ya hilo jiwe kufunguka, wale wezi waliingia kwenye hiyo ngome na hilo jiwe lilirudi mahali pake. Yaani ungeangalia usingegundua kwamba watu 40 wameweza kuingia humo ndani. Ni kama nyumba, ni kama ngome, ni kama sijui tusemaje.
Ali baba naye hakuamini alichokiona. Katika maisha yake yote alikuwa tu anasikia kwamba kuna watu wengine wakisema maneno fulani vitu vinatokea, nguvu za miujiza, sijui nguvu za kichawi, lakini kwa macho yake hakuwahi kuona. Aliamua ni heri aendelee kukaa pale juu ya mti, asije shuka haraka wale wezi wakamuona na wakampiga. Mungu si Athumani jamani. Baada ya kama dakika 10 hivi wale wezi 40 walitoka wakaenda zao. Ali baba alipojihakikishia kwamba kuna usawa, akashuka haraka. Moyoni akawaza abebe kuni zake asepe, ama iweje? Ila pia alikuwa anataka kujua na yeye, je, akisema hayo maneno jiwe litasogea ama ni yule tu yule mwenyekiti wa kamati ya wezi? Basi ujasiri ukamjia, akasimama mbele ya lile jiwe na kusema, fungua ufuta. Na kama ilivyokuwa awali, jiwe lile ambalo lilikuwa mlango wa ngome kwenye hazina lilifunguka. Ali baba kuingia ndani hakuamini. Kulikuwa na mali za kila aina, madini ya dhahabu, vikapu vyenye madini ya fedha, mikufu ya almasi, nguo za hariri. Mali hizi zingeweza kutosha hata wafalme 50 waishi bila shida kwa miaka yao yote. Akawaza, sembuse mimi Ali baba mkatakuni, hivi nikipata hizi mali, yani itakuwaje? Bila kujua wapi kwa kuanzia, Ali baba alianza kubeba vitu, yani ilikuwa hamna jinsi ambavyo angeondoka hapo bila kubeba. Alijaza vitu vya dhahabu mfukoni, akachukua mikufu ya almasi na hereni za fedha. Hata baada ya yeye kuvichukua vile vitu, ule mgodi wa mali ulikuwa unaonekana kama haujaguswa, yani mali zilikuwa nyingi sana. Basi Ali baba alivyojihakikishia kwamba amechukua mali za kutosha, akageuka akasema tena yale maneno ya miujiza. Kumbuka tu alivyoingia ule mlango ulijifunga. Kwa hiyo akachukua vitu vyake akageuka akasema tena yale maneno, fungua ufuta. Jiwe likafunguka, Ali baba akatoka, akachukua punda wake na kuondoka msituni mara moja. Alipofika nyumbani, mke wake alikuwa akimsubiri, maana leo mbona kama amechelewa. Mke wangu, njoo nisaidie tufukie hizi mali na nikuhadithie jinsi nilivyozipata. Mke wake alishtuka sana, yani hakuamini. Kwanza mali ni nyingi, hata wangejaribu wao kuzitafuta wasingezipata kirahisi. Lakini pia hizo mali zenyewe wamewaibia wezi, yani mwizi kaibiwa. Lakini baadaye akatulia na akasema, unajua tukizifukia tu bila kujua zina uzito kiasi gani sio vizuri. Ngoja mimi niende kwa Kasim nikamwombe mke mwenzangu mzani tuzipime kabla ya kuzifukia. Kweli? Sawa basi, wewe fanya hivyo mke wangu. Mke wa Ali baba alitembea ule usiku mpaka kwenye nyumba ya shemeji yake Kasim. Mke wa Kasim alipomuona alimuuliza kwa nini anataka mzani. Alijua tu hawa watu ni maskini, yani mzani wa kupima madini wao wa kazi gani? Mke wa Ali baba alivyoulizwa hivyo akajibu, siwezi kuambia chochote kwa sasa, ila naahidi kesho huu mzani nitakurudishia. Mke wa Kasim alikuwa bado ana maswali, lakini hakutaka kuuliza sana. Alichokifanya, akaweka sumaku ndogo chini ya ule mzani alafu akampa. Hiyo sumaku yani ilikuwa kwa ajili kama walikuwa wanaenda kupima madini, basi hata chembe chembe za madini zingenasa na mke wa Kasim angejua ni madini gani walikuwa wanayapima. Kesho asubuhi mke wa Ali baba akarudisha mzani. Mkewe na Kasim aliugeuza na kuona kipande kidogo cha dhahabu kikiwa kimenasa. Upesi sana akamfuata mume wake alipokuwa. Ali baba alivyo maskini vile, amepata wapi dhahabu ya kushinda usiku mzima akizipima? Ona huu mzani waliokuja kuwazima jana. Kasim kusikia hivyo alidandia farasi wake mara moja na kwenda nyumbani kwa Ali baba. Bila hodi aliingia ndani na kusema, niambie umpata wapi dhahabu? Na usinidanganye, maana najua sio kwa kukata kuni, yaani kuni haziwezi zikabadilika kuwa dhahabu. Ali baba baada ya kubananishwa, naye alikuwa mtu wa kweli sana, ikabidi tu aseme ukweli wote. Ila wenye hii mali ni wezi na wanatisha, Ali baba alitoa onyo. Kama walikuja jana hawawezi kurudi leo. Una uhakika neno la miujiza ni fungua ufuta? Kasim huyo sasa anataka naye aende akachukue mali. Ali baba alimhakikishia Kasim. Kasim naye alienda moja kwa moja nyumbani, akamwacha yule farasi, akachukua punda 10, maana punda ndo wanasifika sana kwa kubeba vitu. Akachukua punda 10 na kuanza kuelekea msituni. Nia yake ilikuwa kubeba mali nyingi iwezekanavyo, na hivyo kumfanya awe zaidi, awe na utajiri zaidi ya pale. Alipofika msituni akiwa na punda wake, Aliambia lile jiwe pale pale, fungua ufuta. Na basi lile jiwe likamtii, likafunguka. Alifurahia sana. Akaingia na kuanza kuzipakia zile mali. Yaani aliona kama Ali baba amemdanganya, kwa sababu aliona mali nyingi zaidi kuliko zile ambazo Ali baba aliweza kuzielezea. Na baada kama masaa matatu hivi, maana alikuwa anapita huku anajaribu kuchukua yani vitu vyenye thamani zaidi, vikubwa zaidi. Baada kama ya masaa matatu hivi, punda wote wakiwa wamejazwa vitu vya thamani, Kasim akaona sasa muda wa kwenda umefika, amejitosheleza. Ila kukawa na tatizo, alikuwa amesahau, yani hayo masaa matatu kukaa pale, amesahau ile sentensi ya muujiza ya kufungulia mlango. Na hakuna kitasa, hakuna nini, yani mlango unafunguka wewe ukiongea. Akaanza, fungua mtama. Jiwe alisogei. Fungua magimbi. Fungua mbaazi. Wapi? Fungua mahindi. Yaani Kasim mwisho alichoka na kuanza kulia, fungua, fungua, fungua jiwe. Kasim alikuwa amefungiwa kwenye ile ngome bila msaada, hajui aseme nini, akumbuke aliambiwa nafaka gani ndio inaweza kufungua huo mlango. Baada ya muda wale wezi 40 nao walirejea na kumkuta Kasim akiwa amekaa ndani amechoka. Walipomuona walijua moja kwa moja alitaka kuwaibia mali zao. Yaani ukiona punda wamejaa unajua kabisa huyu alikuwa anataka kuniibia. Mwenyekiti wao akasema, muweni huyu, mwili wake tutauacha hapa hapa, iwe fundisho kwa mtu yeyote atakayejaribu kutuchezea. Na mmoja wa wezi alitoa silaha yake na kumkata Kasim vipande vipande, yaani bila huruma. Huku nyumbani mke wa Kasim alianza kupata wasiwasi. Akaenda na kumweleza shemeji kuwa mume wake hajarudi. Ali baba aliogopa sana, ila kwa sababu Kasim alikuwa ndugu yake, angefanya kitu chochote kile kwenda kumuokoa. Basi akaenda kwenye ile ngome. Alipofika tu kwenye ile ngome, alijua moja kwa moja kilichotokea. Alilia sana. Akaokota vipande vipande vya kakake, akaviweka kwenye punda na kurudi navyo nyumbani. Mke wa Kasim aliposikia jambo hilo la huzuni, alisikitika sana. Ila akamwomba Ali baba na familia yake waende kuishi pale pamoja nao. Pia akamwomba aanze kusimamia miradi aliyokuwa ameiacha Kasim. Kwa hiyo Ali baba akawa mtu mwenye mafanikio wastani. Unajua sasa anamiliki mali za kakake na amepata vile vipande vipande vya gold kidogo, na yeye ikawa bora zaidi kuliko kuuza kuni. Lakini kulikuwa na jambo moja. Japo amehamia nyumbani kwa Kasim, vile vipande vipande vya kakake alivyouawa alikuwa amevihifadhi ndani. Hajui akiitisha msiba, yani watu wataanza kuuliza mbona huyu tunamzika vipande vipande na kuaje? Na walitamani sana kumzika kaka yao kwa heshima. Basi kwenye ile nyumba ya marehemu Kasim kulikuwa na msichana mmoja mtumwa aliyeishi pale. Huyo msichana alikuwa anaitwa Morgiana. Nilipoanza kuhadithia hii hadithi nilikwambia kuwa ilitokea zamani za kale sana, na nasikitika kwamba zamani hizo za kale bado kulikuwa na huu utumwa. Yaani mtu angezaliwa, kama umezaliwa mtumwa basi we ni mtumwa tu, na kazi yako yani wewe ni kumsikiliza tu bwana wako ama bibi yako. Huna maisha mengine, huna uhuru wowote zaidi ya kuwatumikia mabwana zako. Kama nilivyokuambia, mtumwa alifanya kila kitu bwana wake alichosema, na Morgiana alikuwa ameyakabidhi maisha yake yote kumtumikia Kasim ambaye kwa sasa hakuwepo tena. Hautamuona bwana wako tena, na naomba umuhimize bibi, akimaanisha mke wa Kasim, kukaa kimya. Akiyaongea haya kwa watu, wezi wakitujua watatumaliza wote. Nimekuelewa, alijibu Morgiana, ambaye licha ya kuwa alikuwa mtumwa, alikuwa na akili na hekima ya kupindukia. Mimi nina njia ya kuwafanya watu wa mji huu waamini kuwa bwana wangu alikufa kwa kuumwa. Kisirisiri sana Morgiana alienda kwa mzee mshona viatu ambaye alikuwa mashuhuri sana kwenye huo mji. Nina kazi kwa ajili yako. Ukimaliza nitakupa vipande viwili vya dhahabu. Ila nitakufunga kitambaa machoni ili usijue ni wapi tunaenda. Hii kazi ni ya siri sana. Kweli Morgiana akafanya hivyo na akampeleka huyo mzee mshona viatu mpaka nyumbani. Alipomfungua macho babu mshona viatu alishangaa kuona vipande vya mwili wa mwanadamu. Morgiana akamwambia kazi yake ingekuwa kuviunganisha hivyo vipande, yani achukue nguo ashonee kwenye mwili ili mtu aonekane na mwili kamili.
Kwa sababu yule babu alikuwa mashuhuri, alianza kuviunganisha vile vipande vya nguo na mwili mpaka ile maiti ikaonekana kamili. Morgiana kama alivyoahidi alimpa yule babu vipande viwili vya dhahabu, akamfunga macho na kumrudisha kazini kwake. Ilipofika asubuhi, watu wengi walikuja kwenye msiba na familia ya Kasim ilisema kuwa alikufa kwa ugonjwa. Alikuwa nao huo ugonjwa siku nyingi na hatimaye amefariki. Hakuna mtu aliyegundua kwamba ule mwili ulikuwa wa kushona tu. Kwa sasa siri ya Ali Baba ilikuwa iko salama. Naye akaanza kufurahia maisha kama mtu mwenye pesa, ila hakuwa na majivuno. Hakuwa na majivuno kwa sababu utajiri wake hakuusotea, aliupata kama bahati mbaya au tuseme bahati nzuri. Baada ya wiki kadhaa, wale wezi walirudi kwenye ngome, wakakuta ule mwili wa Kasim umeotolewa. Hapo hapo akili zikawacheza. Kuna mtu mwingine anajua siri yetu na ndio amemtoa yule jamaa tuliyemuua. Tukimjua mtu huyo ni kumnyonga moja kwa moja. Yule mwenyekiti wa wale wezi aliwatuma wale wezi kwenda mtaani na kwenye vijiwe ili kusikia kama kuna tetesi zozote na kama kuna mtu anajua walipoficha mali zao nyingi. Wanajua kabisa kwamba kuna mtu ambaye huwa anakuja aliyechukua huo mwili, lakini walitaka kujua, maana kama kuna kitu chochote mtaani basi vijiweni ndio sehemu ya kujua. Kwa bahati tu mmoja wa wale wezi alizunguka zunguka mpaka kwenye kile kijiwe cha yule babu aliyeshona mwili wa Kasim. Mzee, hivi nini kinaendelea mjini hapa? Yule mzee alikuwa amejiinamia akifanya kazi yake kwa umakini. Akajibu hivyo hivyo akiwa ameinama. Ah, mi sijui kinachoendelea mjini. Mimi napambana tu na vitu vyangu, vitu vinavyonihusu. Akanyanyua kichwa. Ila muda mwingine hata hivi vitu vinavyonihusu ni vya kushangaza. Kama juzi imebidi nishone nguo za mtu na yeye mwenyewe yupo humo humo ndani ya nguo. Kafariki tayari. Yaani mtu yupo vipande vinne, nimemshona. Ukiangalia huwezi jua kama ni mtu tu wa kushona. Yule mwizi alimwangalia, baadaye akamuuliza, "Ise, unaweza ukanipeleka kwenye hiyo nyumba ulipofanya hiyo kazi?" Yule babu akatikisa kichwa chake kuashiria kukataa. Nilikuwa nimefungwa macho, yani sikumbuki ni wapi, ila nadhani ukinifunga tena macho, nina uhakika miguu yangu itanipeleka. Nakupa vipande 10 vya dhahabu ukinionyesha. Ah, yule mzee yupo kama sisi sote. Alipenda hela, alipenda dhahabu. Akakubali kumpeleka yule mwizi. Akamwambia tu nifunge kitambaa machoni, na alitembea mpaka kwenye ile nyumba ya Ali Baba. Yule mwizi alifurahi sana, akachukua chaki na kuweka alama mlangoni. Alirudi haraka haraka kueleza wezi wenzie, nimempata mtu wetu, nimeweka alama ya chaki kwenye nyumba yake, lazima tumuue. Safi sana, twende tukammalize leo usiku. Morgiana alipokuwa anarudi kutoka sokoni, aliona mlangoni kuna alama ya chaki. Machara yakamcheza. Pengine ni watu wabaya wameweka hiyo alama. Basi naye akatafuta chaki na kwenda kwenye nyumba kama 10 hivi ambazo ziko jirani na za kwao. Akaziwekea alama. Ujanja wa Morgiana ndio ulioharibu mipango ya wezi 40. Walipokuja usiku wakaona nyumba nyingi sana zina alama. Mwenyekiti alikasirika sana na akaamua kumuua yule mwizi aliyewaambia kwamba amempata Ali Baba, Kwa sababu kila nyumba ina alama, sasa wangeenda kwenye nyumba gani? Mwizi mwingine alijitolea kwa sababu saizi wanamjua babu tayari ambaye anapajua hapo mali. Kwa hiyo mwizi mwingine akajitolea yeye kwenda kumwona yule mzee. Mzee akakubali tena kufungwa kitambaa machoni kwa sababu anapewa dhahabu. Na akampeleka yule mwizi namba 2 mpaka kwenye nyumba ya Ali Baba. Mwizi akaweka duara jekundu mlangoni, na kama kawaida Morgiana alipoona tu duara jekundu mlangoni akaenda na yeye akaweka kwa jirani zake. Mwenyekiti wa wezi alizidi kukasirika na akaamua kumuua hapo hapo yule mwizi namba 2 kwa sababu anampotezea muda. Sasa yeye alikuwa amekasirika kabisa, akasema sasa mimi nitaenda mwenyewe kumuona huyo babu. Kwa mara nyingine tena walimpa dhahabu za kutosha na akawapeleka mpaka kwenye nyumba ya Ali Baba. Yeye alikuwa anafanya kitu chake ambacho ni sahihi, alikuwa anawapeleka. Lakini sasa kuna msichana pale. Lakini huyu mwenyekiti alikuwa ashajifunza kutoka kwa wezi wenzie kwamba kuweka alama haisaidii. Kwa hiyo alichukua muda wake akakariri ile nyumba inavyoonekana, maua yake, bati, kila kitu. Alipoijua kiundani zaidi, alirudi msituni na kupanga mipango ya kumteketeza Ali Baba.
Siku iliyofuata ilikuwa siku ya kummaliza Ali Baba. Yule mwenyekiti alijifanya yeye ni muuza mafuta na kubisha hodi kwenye nyumba ya Ali Baba. Hodi jamani, mimi ni muuza mafuta. Ali Baba alimpokea kwa shangwe kwa sababu aliona amekuja yeye muuza mafuta, lakini pia alikuwa na mapipa 38. Asichokuwa anajua Ali Baba ni kwamba moja tu ya hayo mapipa yalikuwa na mafuta, mengine yalikuwa na wezi. Yaani walikuwa wamekaa kwenye mapipa wanasubiri ishara, mwenyekiti wao akitoa ishara watoke waende wakammalize Ali Baba pamoja na familia yake. Basi Ali Baba alimuita Morgiana akamwambia, andaa chakula, andaa na sehemu ya kulala mgeni. Unajua huyu mgeni maarufu sana, huyu mfanyabiashara mashuhuri wa mafuta amekuja ametutembelea leo. Morgiana alifurahi sana kwa sababu ameanza kumuona bwanake akiwa ana furaha. Basi akasema ngoja niwapikie chakula kizuri huyu Ali Baba pamoja na mgeni. Akaona kwa sababu wameletewa mafuta mapya, kwa nini sasa asiyatumie? Akaenda nje alipokuwa yale mapipa ya mafuta na kufungua pipa la kwanza. Cha kushangaza, badala ya kukuta mafuta alisikia sauti ikimwambia, kwani muda ushafika? Morgiana alishtuka sana, ila machale akamcheza. Yule muuza mafuta alikuwa anataka kumdhuru Ali Baba kwa sababu mbona hili pipa lina mtu? Akajibu, hapana, bado sio saizi. Haraka haraka akafunika mfuniko wa pipa, akaanza kutembea kwenye pipa moja moja akiuliza na kujibu lile lile swali, kwani muda ushafika? Hapana, bado sio saizi. Hii kitu ilimpa uhakika na akajua kwamba wapo watu wabaya pale. Muda wa kuja na mbinu za kushindana nao ulikuwa ndio huu. Ulipofika usiku, Morgiana alikuwa ampata wazo, akachemsha mafuta. Kulikuwa na pipa moja la mafuta pale, akayachemsha, akaanza kwenda nayo mafuta ya moto anawamwagia wale wezi kwenye yale mapipa mengine 37. Kwa uchungu kabisa, wale wezi wa kwenye mapipa wote wakafa. Usiku wa manane ulipofika, yule mwenyekiti wa wezi aliita wezi wenzie, ikiwa ni ishara kwamba wote watoke waweze kumshambulia Ali Baba. Alipoita akaona hakuna anayekuja, akaenda nje akafungua pipa moja. Akaona mwizi mwenzie amefariki. Alijawa na woga, akakimbia sana na kurudi msituni peke yake, na akiwa anataka kulipiza kisasi, yule mwenyekiti alifikiria njia nyingine ya kumwangamiza Ali Baba. Ameniibia mali zangu, ameua rafiki zangu, lazima nimmalize, alijisemea. Aliuliza uliza mjini na kujua kwamba mmoja wa watoto wa Ali Baba alikuwa na duka sehemu. Basi yule mwenyekiti wa wezi naye akafungua duka pembeni yake. Alijibadilisha kabisa, alibadili rangi nywele zake, jinsi alivyoongea na kadhalika. Baada ya muda mchache, yule mtoto wa Ali Baba alikuwa rafiki yake na akamwalika nyumbani kwao kwa ajili ya chakula. Safi! Yule mwenyekiti hiki ndo alichokuwa nakitaka. Siku aliyoalikwa, alibeba kisu kidogo kwenye kanzu lake kwa nia ilikuwa moja tu ya kumchoma Ali Baba kisu pamoja na watoto wake na kumuua, kwa sababu Ali Baba alikuwa yani amemkosea sana. Morgiana alipomwona yule mgeni aliona mbona kuna kitu hakiko sawa, lakini alikuwa hajui ni nini hakiko sawa. Machale alimcheza, akaamua kumchunguza kiundani. Baada ya muda mfupi akagundua kwamba huyu mtu mbona ambeba kisu kwenye kanzu? Nani anaenda kula chakula cha jioni ambeba kisu kwenye kanzu? Alipomwangalia vizuri akaona mbona kama anafanana na yule mfanyabiashara aliyekuja na mapipa ya mafuta yenye watu. Moja kwa moja akajua kwamba huyu mgeni hakuwa mtu mzuri. Baada ya chakula ninaweza nikawachezea ngoma ya asili wewe pamoja na wageni, alisema Morgiana. Ali Baba alifurahi sana, maana anajua vile Morgiana anaweza kuwafurahisha wageni kwa umaridadi wake wa kucheza ngoma. Na baada ya chakula, Morgiana alikuwa amevalia nguo zake za kung'ara na kumetameta. Mkononi alikuwa ameshika kisu cha kung'ara. Walijua tu ni sehemu ya ngoma, maana mara nyingi wacheza ngoma hushika vitu kuonyesha madoido yao. Basi wakiwa wanampigia makofi na yeye anacheza kwa umakini, alimgeukia yule mgeni mwenyekiti wa wezi na kumchoma kisu cha moyoni. Watu walishtuka na kulia, Morgiana, umefanya nini? Unaua mgeni wetu, una akili wewe, una kichaa? Lakini Morgiana hakuamaki, badala yake alisema, bwana wangu, nimemuua adui yako aliyebaki. Basi katika kumkagua kagua yule mwenyekiti wa wezi, Ali Baba alikiona kile kisu alichotaka kumuua nacho. Pia alipomwangalia kwa makini aligundua ndio yule aliyejifanya mfanyabiashara wa mafuta.
Ali baba alistaajabu sana, lakini pia moyo wake ulijawa shukurani, maana yule binti mtumwa amemuepusha na majanga mengi kwelikweli. Morgiana, niambie unachotaka na nitakupatia, Ali baba alimwambia Morgiana. Ah, kabla ya yote baba, yule mtoto wa Ali baba alisema, naomba umpe uhuru Morgiana ili akiwa huru niweze kumwomba awe mke wangu. Imekuwa. Morgiana alifurahi sana. Kupata uhuru wake binafsi ni jambo ambalo hakulitegemea na ilikuwa ni zawadi kubwa sana. Alifumba macho yake kwa shukurani na alipofungua alimuona mtoto wa Ali baba akipiga magoti na kumwomba awe mke wake. Alimpenda sana mtoto wa Ali baba, lakini sasa alijua haiwezekani kwa sababu yeye ni mtumwa tu. Kwa hiyo alivyomuona amepiga magoti na anamuomba awe mke wake, aliona kabisa vile wanaweza kutengeneza familia nzuri na yenye furaha pamoja. Morgiana akakubali. Ali baba sasa alikuwa mtu huru, na kwa upendo wake aliwapa ile sentensi ya siri na miujiza mtoto wake pamoja na Morgiana, ili ile mali yote ya msituni iwe yao. Sentensi ile, fungua ufuta. Morgiana pamoja na mumewe waliishi kwa furaha, utajiri na amani tangu hapo mpaka milele. Hadithi yangu inaishia hapo. Niambie hapo chini kwenye comments kama umeipenda hii hadithi, kama umeona kipengele ambacho unaweza ukakihusisha na maisha yako ya kila siku na kadhalika, eh? Na kama una neno lolote la kumwambia msichana wa kitumwa Morgiana ambaye kiukweli amefanya mambo mengi sana kuhakikisha kwamba bosi wake yupo salama ama bwana wake kama walivyokuwa wakisema enzi hizo yuko salama. Ninashukuru sana kwa wewe kutegea sikio hadithi hii mpaka saizi. Tukutane tena kwenye hadithi zinazokuja. Usiache kusubscribe, nina hadithi nyingi nyingi sana na niko tayari kukuletea na kukuburudisha na kukusimulia hadithi hizi kadri ninavyozipata. Haya, uwe na siku njema na kupenda sana.